DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako asubuhi ya leo Jumatatu ni mimi Jacob Safari. Israel yawaachia wafungwa 90 wa Kipalestina huku mateka wa Israel wakiachiwa huru na Hamas. Rais mteule wa Marekani Donald Trump aahidi Marekani haitoanguka tena kuelekea kuapishwa kwake. Na shirika lisilo la kiserikali la Oxfam laonya kuhusu matajiri kunufaika pakubwa na urais wa Trump. Habari kamili. Jerusalem. Israel mapema leo imewaachia wafungwa 90 wa Kipalestina zaidi ya masaa 7 baada ya mateka watatu wa Israel kuachiwa huru na wanamgambo wa Hamas na kurudi Israel walipokutana na familia zao. Wafungwa hao wa Kipalestina wamesafirishwa kwa basi moja kutoka gereza la Ofer nje kidogo ya mji ulio kwa ukingo wa magharibi wa Ramallah. Jeshi la Israel lilikuwa limewaonya Wapalestina dhidi ya kusherehekea kuachiwa kwa wafungwa hao, ila makundi ya watu yaliyezingira mabasi yaliyokuwa yamewabeba wafungwa hao wakati yalipokuwa yakiondoka gerezani humo, huku wengine wakipanda juu na kupeperusha bendera. Kulingana na orodha iliyotolewa na tume ya mamlaka ya Palestina inayohusika na masuala ya wafungwa, wote walioachiwa ama ni wanawake au watoto. Washington. Donald Trump ameahidi kuchukua hatua kadhaa za kuzuia kile alichokiita kuanguka kwa Marekani mara tu atakapoapishwa rasmi kama rais wa nchi hiyo hii leo. Akiwahutubia wafuasi wake walioujaza uwanja wa michezo wa One Sports Arena huko Washington usiku wa kuamkia leo, katika mkutano wa kusherehekea ushindi wake, Trump amesema atakabiliana na wahamiaji. Sehemu kubwa ya hotuba ya saa moja nzima ya Trump imejikita katika uhamiaji, akisisitiza hoja ambayo ilimpelekea kupata ushindi mkubwa dhidi ya mpinzani wake Kamala Harris katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Trump mwenye umri wa miaka 78 alikuwa jukwani na bilionea Elon Musk ambaye ataongoza juhudi za kupunguza matumizi katika serikali yake. Musk aliapa kuifanya Marekani kuwa nchi yenye nguvu kwa karne nyingi zijazo. Trump ataapishwa baadaye leo mjini Washington katika hafla ambayo itafanywa ndani kutokana na kibaridi kikali na theluji huko Marekani. Davos, Uswisi. Shirika moja kuu lisilo la kiserikali leo limetahadharisha kwamba kunaibuka kikundi cha matajiri walio na ushawishi mkubwa wa kisiasa na watakaonufaika pakubwa na urais wa rais mteule wa Marekani Donald Trump. Katika ripoti yake ya kila mwaka ya kabla kuanza kwa kongamano la kiuchumi duniani huko Davos, shirika la Oxfam limesema ushindi wa Trump na mpango wake wa kupunguza kodi ni habari njema kwa mabilionea ambao utajiri wao wa jumla uliongezeka kwa dola trilioni 2 mwaka jana na kufikia dola trilioni 15. Ripoti hiyo ya Oxfam inakuja baada ya rais anayeondoka madarakani Marekani Joe Biden kutahadharisha kuhusiana na suala hilo hilo wiki iliyopita aliposema kwamba matajiri wa kupindukia kuwa kitisho kwa demokrasia. Kongamano la uchumi duniani linaanza leo Jumatatu, siku ambayo Donald Trump anaapishwa rasmi kama rais wa Marekani. Trump hatohudhuria kongamano hilo la Uswisi, ila atahudhuria kwa njia ya video baadaye wiki hii. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesisitiza umuhimu wa Ujerumani kuadhimisha mauaji ya Holocaust na uhalifu mwingine uliofanywa na Wanazi. Scholz amesema haya wakati alipoungana na jamii ya Wayahudi mjini Frankfurt katika hafla ya kuelekea maadhimisho ya 80 ya kuwekwa huru kwa kambi ya Auschwitz. Kansela huyo wa Ujerumani amesema kumbukumbu ya uhalifu uliofanywa na Wajerumani katika mauaji hayo ya Holocaust ni lazima iwe hai na elimu itolewe kwa kila kizazi kila mara. Wakati wa mauaji ya Holocaust, Wanazi waliwaua kimfumo wa Wayahudi wanaokadiriwa kuwa milioni 6.
Wanazi hao pia waliwatesa na kuwaua watu kutoka kwenye makundi mengine ya wachache. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hapo jana ameyataka mataifa marafiki wa Ukraine waitumie nchi hiyo misaada zaidi ya mifumo ya ulinzi angani aina ya Patriot kutoka Marekani, kufuatia wiki ambayo Urusi ilifanya mashambulizi zaidi ya 1,000. Katika ujumbe uliochapishwa katika chaneli yake ya mtandao wa Telegram, Zelensky amesema Urusi iliishambulia Ukraine kwa mabomu 660, droni zaidi ya 500 na karibu makombora 60 katika kipindi cha wiki moja iliyopita. Zelensky pia amechapisha video iliyoonyesha uharibifu uliofanywa katika mji wa Kiev na Zaporizhia mwishoni mwa wiki na pia katika eneo la Donbas mashariki mwa nchi hiyo. Ukraine imekuwa ikijilinda kutokana na uvamizi kamili wa Urusi ulioanza mnamo Februari mwaka wa 2022. Bogota. Zaidi ya watu 80 wameuawa kaskazini mashariki mwa Colombia kufuatia majaribio ya serikali kushindwa kufanya mazungumzo na waasi wa jeshi la ukombozi wa taifa ELN. Haya yamesemwa na gavana wa jimbo la North Santander huko Colombia, William Villamizar. Watu wengine 20 wanadaiwa kujeruhiwa katika machafuko hayo yaliyosababisha maelfu ya watu kukimbia wakati jeshi lilipokuwa linapambana kuwaokoa watu hapo jana Jumapili. Maafisa wanasema uvamizi huo umefanyika katika miji kadhaa iliyoko katika eneo la Catatumbo karibu na mpaka na Venezuela, huku watu watatu waliokuwa sehemu ya mazungumzo ya amani wakitekwa nyara. Wanamgambo wa ELN wamejaribu kufanya mazungumzo na utawala wa Rais Gustavo Petro mara tano bila mafanikio. Wanamgambo hao wanataka watambuliwe kama shirika la kisiasa la waasi, jambo ambalo wakosoaji wanasema ni hatari. Na hatimaye Caracas. Kiongozi wa upinzani Venezuela Maria Corina Machado ametoa wito wa kususiwa kwa uchaguzi wa bunge mwaka huu nchini humo baada ya kura ya rais ya mwaka jana inayodaiwa kuibwa na Nicolas Maduro. Venezuela inatarajiwa kufanya uchaguzi wa wabunge, magavana na mamea katika uchaguzi wa mwaka huu ambao tarehe kamili bado haijatangazwa. Sehemu kubwa ya jamii ya kimataifa inapinga madai ya Maduro ya kushinda uchaguzi wa rais uliofanyika mwezi Juni mwaka jana. Mwisho wa habari kutoka Bonn.